Waziri wa Kazi, Hifadhi ya Jamii wa Sierra Leone, Dr. Matthew Teamba, akiongozana na ujumbe wa juu wa serikali wa nchi hiyo, wako hapa nchini kwa wiki nzima kujifunza uzoefu wa Watanzania katika uendeshaji wa mifuko ya hifadhi za kijamii. Mafanikio ya kiuendeshaji yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa mfuko wa bima ya afya nchini Tanzania yameisukuma Sierra Leone kufanya ziara ya mafunzo ili waweze kufikisha huduma hizo kwa wananchi wake ndani ya kipindi kifupi. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Lilian Mtono.
Dr. Matthew Temba alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema wameona mafanikio makubwa yaliyofikiwa Tanzania katika utoaji wa huduma za afya kupitia mfuko huo wa bima na huduma mbalimbali za kiafya zinazotolewa. Amesema jamii kubwa nchini mwake bado ni ile yenye kipato cha chini na cha kati, hivyo wengi wanahitaji huduma kama hizi ili kukabiliana na changamoto za kiafya.
Arrived here on Sunday night from Sierra Leone to learn the system of national health.
Kwa upande wa mfuko wa bima ya afya nchini, wanasema katika hatua za awali za mazungumzo na Sierra Leone wameweza kuwa na majadiliano kwa kueleza changamoto za awali za utekelezaji wa mfuko huo na mafanikio yake baada ya shughuli zake kusimama imara.
Tumeongea nao, wanataka kuanzisha mfuko wa taifa wa bima ya afya Sierra Leone. Kwa hiyo tumeongea nao jinsi gani tulifanikiwa sisi kuanzisha, na wao kwa upande wao wamekuwa wakijifunza namna gani bima ya afya hapa Tanzania imeweza kuanzishwa na zile changamoto za awali. Wakaona kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo wametembelea nchi mbalimbali, lakini wameona Tanzania ni nchi ambayo mazingira yaliyopo hapa yatawezesha wao kuweza kuanza mfuko kama huu nchini kwao.
Hatua ya mwanzo kabisa ya Sierra Leone katika mpango wake wa kuanzisha huduma za afya chini ya mfuko wa bima ya afya, na Tanzania ni moja ya nchi inayoendelea kuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri zaidi katika huduma za mfuko huo.